Mama, karibu. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, vipi umeamkaje? Umeamka salama leo? Ndiyo mama, nimeamka salama, sijui kwa upande wako. Namshukuru Mungu, mimi pia nimeamka salama. Sina uchovu wa aina yoyote. Sasa mwanangu, nilikuwa nataka nikuulize hivi. Jumamosi hii tunaenda kumtembelea Jennifer chuoni kwao. Sasa kama utakuwa hauendi shuleni hiyo siku, unaweza ukaenda na sisi. Au una ratiba gani hiyo Jumamosi mwanangu? Mama, sina ratiba yoyote, nadhani nitakuwa tu nyumbani. Jumamosi hii sitaenda shule. Nitafurahi kwenda na wewe mama, kwenda kumwona dada Jennifer. Sijamuona siku nyingi, nimemmisi hata mimi. Afadhali tutakuwa pamoja, maana baba yako kashaanza kutoa visingizio. Oh, mimi naongea na mwanangu siku zote. Kwa hiyo nendeni tu nyie wawili, sijui nini na nini. Bora tutakuwa na mimi mwanangu. Huwezi jua mama, labda atakuwa na sababu zake za msingi. Kwa hiyo ndio maana akasema twende tu wawili. Mi nadhani dada Jennifer atafurahi sana tukienda kumuona, lakini lazima atatuulizia, mbona baba hajaja? Tutamjibu nini? Ni kweli usemavyo mwanangu. Yule mwanangu ninavyomjua lazima atamuulizia baba yake. Sasa akianza kuniulizia baba yangu yuko wapi sijui nini, nitamwambia mpigie simu mwenyewe amuulize yuko wapi. Kwa sababu mimi sababu alizonipa mimi sijaona hata kama zina mashiko. Kwa hiyo watajuana wenyewe kwenye simu, wataelezana vipi. Sisi wawili tu tukienda kumuona haina shida. Inatosha kabisa. Sababu pia gari ninayo, tutaenda wote, usijali kabisa. Sababu watapeana wenyewe kwenye simu. Sisi hayo hayatatuhusu tena. Basi sawa mama, hakuna shida. Mimi nitaenda kwa pamoja na wewe. Josephine shoga yangu, huwezi amini. Mamangu amenipigia simu. Yaani eti anakuja kesho kuniona. Yeye pamoja na mdogo wangu Derrick. Sasa rafiki yangu, kama wanakuja kukuona, si ni jambo zuri hilo? Sasa kipi hicho ambacho kinakuwazisha? Yaani wewe hujui tu, si unajua huko hostel Jumamosi, watu wote wanakuwepo hostel nakwambia. Sasa mama akija hapa kila mtu atamuona. Yaani wataanza kuniona mimi mtoto wa mama, yaani kama wanadeka labda au nini. Mimi sipendi wala nini. Yaani mama aje ajionyeshe onyeshe mbele za wanafunzi wenzangu. Yaani mimi sijui nitaonekanaje. Mimi natamani hata niwaambie wasije, yaani naona aibu kama nini. Sasa wewe, mimi nakushangaa sana. Wewe si ndio mwenye mamlaka sasa ya kumwambia kwamba asije, kama unaona aibu watu watamuona sijui nini, utaonekana sijui unadeka. Mwambie asije, mwambie tunakaribia kufunga chuo. Achili nyumbani, tutafunga tu na tutaenda nyumbani. Kwanza kuja kuja huko hata mimi sipendi. Kwa hiyo unaweza tu kumwambia asije, huko busy na mtihani. Haupati hata muda wa kunani kupiga story sijui kufanya nini. Simple, akikataa basi itabidi tu kubaliane na hali. Ila kweli umenipa wazo. Subiri nitampigia nijaribu kumwambia. Nimpe tu sababu nyingi nyingi afu mpaka aone shida kuja. Akiendelea kung'ang'ania basi tu nitabidi nimwambie hivyo hivyo, ukija ukinikosa shauri yako. Kwa hiyo atakuwa amepoteza muda wake. Anaweza akaja afu mimi nikajificha. Mimi tena akili zangu zinavyonituma. Nitamwambia sipo. Nimetoka nimeenda mbali. Ila Jennifer, mimi nadhani huu ni utoto. Wewe mruhusu tu aje. Huwezi jua ni kwa sababu gani anataka aje kukuona. Huyu ni mtu mzima ujue, ukianza kumdanganya sio poa. Mruhusu tu aje, si unaenda kukutana naye sehemu ambayo hamna wanafunzi wengi bwana. Sio lazima aje huko hostel, unaweza mkaenda sehemu hata nje ya hostel hapo. Si ndio? Nawaza hapa. Mama, leo umependeza sana. Alafu mbona umevaa miwani ambayo ni tinted? Asante mwanangu. Si unajua tena huko chuoni kwa kina Jennifer sitaki nionekane sana na watu. Mimi najua Jennifer hapendi mimi nionekane onekane nikiwa na yeye mbele za wanafunzi wenzake. Maana nimevaa hivi ili watu wasinigundue kirahisi. Si unajua tena, nyie watoto tunawajua sana. Mama, kweli wewe kiboko. Umejuaje kama ni kweli sisi wanafunzi huwa hatupendi wazazi wetu wanapokuja shuleni au vyuoni kututembelea? Kweli hatupendi, yani tunaonekana kama maboya vile au tunadekadeka huko nyumbani. Kwa hiyo yani tunajificha yani mradi tu wanafunzi wengine wasituone. Kama ulijua vile, mimi nahisi hata dada Jennifer naye atakuwa anahisi hivyo hivyo. Da. Mimi naelewa mwanangu, si unajua mimi nimetangulia kuliona jua kabla yenu.
Kwa mimi naelewa kila kitu kuhusu nyie watoto. Hamwezi kutuficha kitu chochote, si unajua? Yote hayo mnayopitia sasa hivi na sisi pia tumeyapitia vile vile. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mnaweza mkatuficha nyie watoto. Uyasemayo ni kweli mama. Kweli nyie mmetangulia kuliona jua, kwa hiyo mnajua vingi zaidi kuliko hata sisi. Hii noma sana. Yaani mama ndio huyo anakaribia hapa chuo. Sijui itakuwaje akishaingia hapa cafeteria. Yaani wanafunzi walivyojaa wengi hivi, sijui itakuwaje. Yaani natamani akishafika hapa wanafunzi wote wawe washaondoka. Maana hii itakuwa noma kweli, yaani kila mtu atakuwa ananiangalia mimi. Yaani nitaonekana mtoto wa mama hatari. Na mimi sipendi wala nini. Da, tafanyaje sasa na ndo mama yangu, siwezi kumkatalia. Itabidi tu nivumilie, da. Nadhani hapa ndio ambapo Jennifer ameniambia nimsubiri. Sehemu yao ya kulia chakula. Sasa mbona yeye haonekani? Au anaogopa kuja kuniona mimi? Maana ninavyomjua yule mtoto hakawii kujificha. Lakini mama, sioni kama kuna watu wengi sana. Hawezi kujificha kwa ajili ya kuja kukuona. Atakuja tu labda muda si mrefu. Labda tu hujajua kama tumeshafika. Labda tungemsubiri dakika chache tuone inakuwaje, au tumpigie simu mama. Naona unamtetea dada yako mwanangu. Lakini Jennifer hakupaswa kunisimamisha mimi hivi. Dakika 10 sasa zimeshapita na simuoni. Mama, nadhani utakuwa umemisi sana dada Jennifer. Ndio maana yeye unatamani umuone hata sasa hivi. Ila yule pale ameshatokea mama, yule anakuja. Wewe usiwe na shaka utamuona mama. Jamani mama, shikamoo, nimekumisi sana. Unadhani mimi nilikuwa najua kama unakuja kweli? Mimi nidhani unanitania. Ndio maana nimejichelewesha kweli. Sasa nikaja kuchungulia hapa. Hi, mara nakuona kweli nikasema Mungu wangu. Kumbe mama alikuwa hatanii. Marahaba mwanangu. Sasa ndo nikakufanya ukajifiche huko ulikojificha jamani. Sasa mimi kwa nini nikutanie? Mimi nimekumisi mwanangu pia. Kwa hiyo ndio maana nikasema acha nije nikuone mimi na mdogo wako. Sasa ukajificha tena, wewe unaonewa aibu wanafunzi wenzako. Mimi najua tu hilo. Ndio maana ukajificha ukutaka kunisubiri nikija tu nikuone. Vipi unaendeleaje lakini na masomo? Hebu kwanza pia tuketi maana nishachoka kusimama. Hamna bana mama, nisamee, nilikuwa nimeenda kumuona rafiki yangu mara moja. Sasa sikuwa najua kama mshafika. Kweli mama, pole kwa kusimama. Ngoja kweli tukae, maana pia nina mengi ya kukwambia. Mimi nimekumisi sana mama. Nipe stori za nyumbani na mimi pia nikupe stori za chuo. Yaani nina mengi ya kukusimulia mama yangu. Natamani kuyasikia hayo mengi ambayo unataka kunisimulia. Sasa na wewe si ungekuwa unanipigia tu simu mpaka tuonane ana kwa ana jamani. Wewe nawe. Haya sawa, ngoja tuketi. Simemwona pia mdogo wako Derek nimekuja naye hapa. Naye amekumisi sana. Babako pia amekumisi, lakini si unamjua babako. Anasema ana shughuli nyingi, kwa hiyo mtaongea tu kwenye simu. Maana nimekuja tu mimi na mdogo wako. Hebu tuketi uniambie hayo mambo.